السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على من قال صلوا كما رأيتموني أصلي. أما بعد، أحباب في الله، ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, hakika yetu sisi tumeumbwa katika ulimwengu kama huu ili kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, asema Allah,
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala asema, sikuumba majini wala watu isipokuwa waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lengo na madhumuni ya sisi kuumbwa katika ulimwengu kama huu ni kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ziko tofauti tofauti. Kuna ibada ya saum, kuna ibada ya fungu, kuna ibada ya swala, kuna ibada hal kadhalik. Ndipo aliposema wanazuoni, al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni jina ambalo kwamba, ibada ni jina ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwalipenda, ni jina ambalo kwamba lililokusanya kila kitu ambacho kwamba anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile anakiridhia. Ikiwa jambo lolote ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwalipenda na vile vile yuwaliridhia jambo kama hilo, basi hii ndiyo itakuwa ni ibada kama alivyotuletea taarifu ya wanazuoni. Ni jina ambalo kwamba lilokusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile anakiridhia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kitu ambacho kwamba utakachokifanya jiulize, je, Allah yuakipenda? Je, Allah yuakiridhia? Ikiwa naam, fabiha wa ni'ma, waweza kufanya ibada kama ile na vile vile ukatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kuzungumza maneno kama haya? Ahbab fillah, kwa hakika twafahamu ya kwamba katika miongoni mwa ibada ni ibada ya swala. Swala ndiyo ufunguzi wa kila kitu. Ikiwa swala yako haitokuwa ni yenye kuwa sawa, basi tunahofia ya kwamba mambo mengine pia yatakuwa hayako sawa. Leo insha Allah tunataka tuigusie kidogo au tuzungumzie kipande ambacho kwamba kinahusiana na swala, kwani hapo nyuma tumesema kwamba au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulisoma, asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametuambia tuswali kama tulivyomwona yeye akiswali. Suali ni kwamba sisi hatukumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa vipi tutamuona akiswali? Bila shaka baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituachia mafunzo yake. Ndio mpaka leo haya mafunzo tunayasoma na tunakuwa ni wenye kuyatekeleza. Swala, ndugu zangu Waislamu, nataka tujiulize swali moja. Je, wewe ambaye kwamba unainitizama muda kama huu, waswali kama alivyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jawabu uko nalo mwenyewe ndugu yangu Muislamu unayenitizama. Je, waswali kama alivyotaka Mtume au kama alivyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Manake yeye tayari ashatuambia swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Je, waswali kama alivyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mpendwa mtazamaji, ni jambo la kuhuzunisha sana na ni jambo ambalo kwamba linasitikisha sana pindi unapoona Waislamu jinsi wanavyoswali. Utaona wengine waswali lakini ni kinyume na alivyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wanaswali kama walivyoona wazazi wao walikuwa wanavyoswali. Ndio pale ukimuuliza mmoja katika waswaliji, mbona katika swala wafanya jambo kadhaa? Atakwambia nimemwona babangu, nimemuona mamangu akifanya. Je, ndivyo Mtume alivyofanya? Mfano mdogo, tunaona baadhi ya ndugu zetu wanaposwali wanakuwa ni wenye kuleta dua baada ya swala. Ukimuuliza kwa nini waleta dua baada ya swala, asema nilimuona babangu au babu yangu alikuwa baada ya swala ananyanyua mikono na kuitikia dua kwa pamoja. Je, hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa ni mwenye kumaliza kuswalisha, alikuwa akiwageukia watu na kusema Al-Fatiha au kuleta nyuradi kwa sauti kubwa, na baada ya hapo anakuwa ni mwenye kunyanyua mikono na maamuma na wanaitikia amin. Je, hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
أحسن الله إليكم. يقول السائل: ما حكم الدعاء الجماعي بعد الصلوات المفروضة؟ وإذا ترك إمام المسجد الدعاء الجماعي قد يطرد من المسجد بسبب عدم رضا المصلين له.
الإمام عليه أنه يعلم الناس أول شيء بالرفق والحكمة والموعظة الحسنة يعلمهم، وإذا لم يقبلوا التعليم فإنه لا خير في البقاء له مع ناس مبتدعة يريدون أن يجبروه على البدعة، لا. نعم.
Mpendwa mtazamaji, hii ni ibada, na ibada kama hii tunatakiwa tuifanye kama alivyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbab fillah, kwa muda kama huu napenda tugusie nukta moja ambayo kwamba ni muhimu sana. Nukta yenyewe Ni waswaliji wengi wanapokuwa ni wenye kuingia msikitini na kuswali, nukta kama hii ambayo kwamba tutaizungumzia, ni waswaliji wengi hawawi ni wenye kuitekeleza nukta kama hii, hasatan mtu anapokuwa ni mwenye kuswali peke yake hawi ni mwenye kuitekeleza nukta kama hii ambayo kwamba tutaitaja. Nayo ni nukta gani? Ni swala zima la kuswali kuelekea sutra au kuelekea sitra. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi anaposimama katika swala yake alikuwa anajalia kitu mbele yake kiwe kama sutra. Insha Allah, kwa kipindi chetu kama hiki tutakwenda taratibu tulizungumzia swala hili la sitra, nukta baada ya nukta, ili tupate kufahamu umuhimu wa jambo kama hili, kwani ni wengi ambao kwamba wanaoswali wanaingia msikitini au kina mama wanapokuwa ni wenye kuswali nyumbani hawajali kitu wakawa ni wenye kukiweka mbele yake. Tayib, tujiulize maana ya sutra ni nini? Maana ya sutra, tunaposema sutra twakusudia nini? Wasema wanazuoni, maana sutra, maana ya sutra hiya shay'un murtafi'. Wasema wanazuoni, sutra ni jambo ambalo kwamba murtafi' limesimama, yaktaribu minhu almusalli, mwenye kuswali anakuwa ni mwenye kuikurubia kitu kama kile ambacho kwamba kilichosimama, bimaana kitu ambacho kwamba kimesimama, alafu mswaliji anaswali hali ya kuwa amekikaribia kitu kama kile. Kwa sababu gani? Wasema wanazuoni, hatta ya'lamu nnas annahu yusalli, sababu ya kuweka sutura kama ile ni ili watu wajue ya kwamba huyu bwana yuwaswali. Hata ukimwona mtu yuwaswali ikawa mbele yake ameweka hiyo sutura, bila shaka utajua huyu kwamba yuwaswali. Kinyume na yule ambaye kwamba anayeswali kisha hakuweka sutra, hutojua kwamba huyu kasimama au yuwaswali. Lakini atakapoiweka sutra kama ile, mtu mpita njia akipita atajua yule bwana yuwaswali. Kwa sababu gani? Ameona kwamba mbele yake ameweka ile sutra. Hatta ya'lamu nnas annahu yusalli, ni mpaka watu wajue kwamba huyu bwana yuwafanya nini, yuwaswali. Aendelea kusema wanazuoni, fala yamurru ahadan min baini yadayhi, na wala haijuzu mtu kupita kwa yule ambaye kwamba anayeswali, mtu akapita mbele yake ikiwa ameweka sutra, akapita baina yake, baina ya mswaliji na sutra, akapita katikati, ni jambo ambalo kwamba limekatazwa kisheria. Fala yamurru ahadan min baini yadayhi, na wala haifai mtu kupita mbele ya yule ambaye kwamba anayeswali hali ya kuwa ameweka sutra, ni jambo ambalo kwamba halifai. Kwa ushahidi gani? Kwamba mswaliji anapokuwa ni mwenye kuswali awe ni mwenye kuweka sutra mbele yake. Ndipo aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, Atakaposwali mmoja wenu, falyusalli ila sutra, basi ni aswali kuelekea sutra au kuwe na sutra mbele yake. Sasa ndugu yangu Muislamu unayeswali kisha mbele yako hakuna sutra, utakuwa wamuiga nani katika swala yako? Na Mtume shatuambia swali kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na Bwana Mtume alikuwa akiswali mbele yake anaweka sutra. Na hii hadithi imetuonesha umuhimu wa kuswali hali ya kuwa umeweka sutra. Ndio aliposema Mtume, musiswali, la tusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu isipokuwa pawe na sutra mbele yake.
ما هي السترة؟ السترة هي الشيء الذي يضعه المصلي أمامه في الصلاة لكي لا يمر أحد أمامه.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ndiyo maana ya sutra. Hii ndiyo maana ya sutra, bimaana ni kuwe na kitu ambacho kwamba kilichosimama. Mfano ukaweka kama ni kiti mbele yako, au pengine ikawa uko msikitini, safu ya mbele yote imejaa, hakuna nguzo, basi yule katika wale waliokaa utakuwa utaswali nyuma yake, ufanye kwamba yule aliyekaa mbele yako ndio sutra, au kuwe na nguzo mbele yako ukaijalia kwamba nguzo kama ile ni sutra. Lakini jambo lingine lenye kuhuzunisha ni kwamba hasa upande wetu, upande wa kina mama wanaposwali, utaona wengine wamechukua leso wamebwaga pale mbele, wakimaanisha kwamba ile ni sutra. La, hadhihi laysa sutra, hii sio sutra. Sutra kiwe ni kitu ambacho kwamba kimesimama, na wala isiwe ni leso ama ni chengine ambacho kwamba kimebwaga tu pale mbele. Wanazuoni watuambia kwamba sutra ni kitu ambacho kwamba kilichosimama, na tutakuja kueleza kiwango cha sutra kiwe urefu kiasi gani, na vile vile kiwe umbali na mswaliji kiasi gani. Kwa hivyo hii ndio maana ya sutra, ni uweke kitu mbele yako ambacho kwamba kimesimama. Tumalizie, nini maana ya nini hukumu ya sutra? Je, kule kuweka sutra mbele ya mswaliji hukumu yake ni nini? Katika masala kama haya wanazuoni wetu wema, hasa maimamu wanne, walikwenda kutofautiana swala zima kama hili la sutra, nini hukumu yake? Walitofautiana hukumu ya sutra, wengine wakasema kadha, wengine wakasema kadha. Tukiangalia ikhtilafu yenyewe ni kwamba ikhtalafa alulama fi hukmi sutra, wanazuoni walitofautiana kuhusiana na hukumu ya sutra. Fadhahaba alhanafiya walhanabila, msimamo wa Hanafia na Hanabila wasema kwamba sutra annahu yustahabu, sutra hukumu yake ni kwamba ni jambo lenye kupendeza. Hanafia na Hanabila wasema kwamba sutra ni jambo lenye kupendeza. Yustahabu ni afwan, yustahabu ni jambo lenye kupendeza. An yattakhidha almunfarid walimam, awe ni yule mwenye kuswali peke yake, inapendeza kwake yeye aweke sutra, au imam anaposwalisha inapendeza kwake yeye kuweka sutra. Yadaaha baina yadaihi, aweke mbele yake. Huu ndio msimamo wa Hanafia na Hanabila, wasema kwamba kuweka sutra ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendeza. Tusikie na wengine wasemaje. Wadhahaba almalikia wa Shafiia, Ama Imam Ash-Shafi na Imam Malik wasema kwamba anna sutra, kwamba hii sutra sunna ni sunna, sunna ni sunna lilimam walmunfarid. Sutra kama hii ni sunna kwa imam anaposwali, ni sunna kuweka sutra mbele yake, na vile vile yule anayeswali peke yake ni sunna kwake yeye kuweka sutra. Huu ndio msimamo wa Malikia na Shafiia. Tumalize na kauli yetu ya Sheikh Al-Albani, asemaje kuhusu swala zima kama hili la sutra, nini hukumu yake? Wasema kwamba, asema Sheikh Al-Albani rahimahullah, fa inna hukmu ittikhadhu sutra, hakika hii hukumu ya kuweka sutra pindi mtu anaposwali, hukumu ya kuweka sutra hiya annahu sunna muakkada, ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo. Sheikh Al-Albani atuelezea ya kwamba hukumu ya kuswali kuweka sutra, hukumu yake ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo. Na tufahamuni ya kwamba sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo, ndugu yangu Muislamu unanitazama, tufahamu ya kwamba sunna kama hii ni bora zaidi kuitekeleza, midhali imetiliwa mkazo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi twatakiwa sisi kama Waislamu kuitekeleza sunna kama hile. Sio leo tunasema sunna ukifanya wapata thawabu, ukiwacha upate dhambi. Sio sunna zote ndugu zangu Waislamu. Kuna baadhi ya sunna zimetiliwa mkazo na kuna baadhi ya sunna usipoitekeleza unakuwa ni mwenye kupata madhambi. Kwa hivyo swala zima la hukumu ya sutura ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo. Kwa hivyo kila anayeswali anatakiwa awe ni mwenye kuweka sutura mbele yake. Aendelee kusema Sheikh Al-Albani baada ya kutuambia kwamba hukumu yake ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo, akasema wadalilu ala dhalik, na ushahidi juu ya jambo kama hili la kwamba sunna muakkada, hukumu ya sutra ni sunna muakkada, dalili yake ni pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema la tusalli, maneno ya Mtume sio ya Sheikh Al-Albani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tusalli, musiswali. Kusema kwamba ni sunna iliyotiliwa mkazo ni hapa aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tusalli, musiswali, illa ila sutura, isipokuwa muweni wenye kuweka sutra mbele yenu. Tufahamuni ya kwamba mwanzo Mtume amesema la tusalli, musiswali, illa, isipokuwa, ila sutura, musali hali ya kuwa mumeelekea sutura. Ndio Sheikh Al-Albani akasema kwamba hii ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo kwa dalili ya hii aliposema Bwana Mtume musiswali isipokuwa musali hali ya kuwa muelekee wapi? Muelekee au muweke ile sutra mbele yenu. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tad'a ahadan yamurru baina yadayhi, wala tad'a ahadan yamurru baina yadayk. Baada ya kwamba umeweka sutra pale mbele yako, usimwache mtu akapita baina yako, baina wewe na baina ya sutra, ukamruhusu mtu akapita mbele yako.
وإذا أراد أحد أن يمر بينك وبين السترة فإنك تمنعه بيدك قدر المستطاع.
Waswali umeweka sutra, mtu akapita mbele yako, usikubali mtu apite mbele yako, mzuie, kama takavyokuja kuzungumza katika Darsa zitakazokuja. Kwa hivyo ahbab fillah, mpaka hapa tushafahamu nini maana ya sutura. Sutura ni kitu ambacho kwamba unachokiweka mbele yako katika kuswali, na kitu chenyewe kiwe kimesimama, kisiwe ni chenye kulala au kukaa tu chini kama vile leso. Na vile vile twatakiwa tuiweke mbele. Masafa baina yako na sutra ni yapi? Urefu wa sutra ni upi? Tutakuja kuzungumza katika kipindi kitakachokuja inshallah. Na vile vile tumejua kwamba hukumu yake ni gani. Ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ahbab fillah, Allah Allah na swala zima kama hili la sutra. Unapoingia msikitini, nenda karibu na ukuta, swali hali ya kuwa ule ukuta ni sutura yako. Ukuta umejaa watu, nguzo iko, swali kuelekea kuweka ile nguzo ndio sutura yako. Ukikosa hiyo alhasil, tafuta kitu chochote ambacho kwamba utapata kiwe ndio sutura yako. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia usikose kufuatilia kipindi kama hiki cha sutura, kwani wengi wetu tunaona ni jambo tu dogo, ni jambo la kawaida, lakini sivyo tunavyofahamu. Kwa hivyo ahbab fillah, usisahau kusubscribe ili tutakapotoa video nyingine ya kuhusiana na swala zima la sutra iwe uwe wa kwanza kufikiwa na video kama hii. Mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum. Usikose kuangalia kipindi kitakachokuja.